Nilimchekecha tu kiuni mtaani, nikamwambia bwana blaza, sikia basi, hem tuingie auni tuishi basi, hata Keivanti hata Nyagi. Kamkubwa akasema sema nini, mimi kimazingira sina changu. Kama toxic, nipo uwanjani, wapinzani kunjani mani, bado niko namba liwani, nawakilisha cheusi, nawakilisha mpaka Bongo, nawakilisha mpaka Mbezi. Sikuendelea kutokana na changamoto za mazingira nini, wazazi nini, mtaani, so unajua mambo mengi kama hivyo. Mahitaji ya shuleni hivi na hivi, na shuleni walimu wenyewe usumbufu, fimbo alikuwa anachapa sana. Mi yani nimejiita Toxic afu 2022 nikamsikia anajiita Toxic na yeye pia. Kwa sasa yuko mbali na mimi niko mbali, lakini mimi ndo jina langu la kwanza kujiita Toxic kwa sababu ya ile fuvu toka form 1 nilivyosoma nikajifunza hivyo. Yani anavutia mpaka basi. Yani wapo wawili kwenye trap ambao naimba mimi, anavutia sana Lunya.
Lunya mwingine.
Ya afu mwingine Moni Central Zone, huyo malume mimi ndo simpingi, nampenda mbaya. Huku mtaani kwetu kitaa cheusi. Matamasha yetu sasa si vigodoro sana, vigodoro labda kutoka kigodoro. Na godoro kutokea mtaani labda ipite mwezi kwa mwezi mara moja.
Mtazamaji, kwa siku ya leo nimeweza kukutana na mwanakaka mtaani akikwambia yeye anajihusisha na nyimbo za hip hop, na hapa tuambie jina lake. Wewe unaitwa nani?
Mimi ndo Toxic.
Kwa nini Toxic wakati tunajua Toxic tayari kuna msanii wa hip hop hapa Bongo anafanya hip hop na anatumia jina hilo hilo?
Najiita Toxic kwa sababu toka nasoma form 1, toka nasoma form 1 mambo yale ya maflamu au manini mafuvu nilikuwa nafundishwa hivyo vitu. Kwa hiyo mimi jina langu nilipendekezwa toka shuleni Toxic, Toxic. Na huyu msanii naye jita Toxic tulikutana naye tu, yani kwamba nini kimazingira. Mimi yani nimejiita Toxic afu 2022 nikamsikia anajiita Toxic na yeye pia. Kwa sasa yuko mbali na mimi niko mbali, lakini mimi ndo jina langu la kwanza kujiita Toxic kwa sababu ya ile fuvu toka form 1 nilivyosoma nikajifunza hivyo.
Umemaliza mpaka kidato cha ngapi?
Mimi nimeisha kidato cha tatu.
Cha tatu. Kwa nini hujaendelea?
Sikuendelea kutokana na changamoto za mazingira nini, wazazi nini, mtaani, so unajua mambo mengi kama hivyo. Mahitaji ya shuleni hivi na hivi, na shuleni walimu wenyewe usumbufu, fimbo alikuwa anachapa sana.
Kwa hiyo uliamua kukimbia hip hop.
Sasa mimi nikachana na shule tu mwanangu, kama nifanye mambo yangu tu mtaani hivyo, kwamba leo naimba trap nafanya mazingira yangu hivyo. Yeah.
Wewe unaachana kama nani? Kama Toxic mwenyewe ama kama Toxic wewe?
Mimi sichani kama Toxic yule. Sawa. Mimi nachana kama Toxic mimi hapa yani, mimi kama mimi yani. Nachana mimi kama mimi.
Hebu onyeshe mtazamaji kipaji chako, pengine ukawa moto kama unavyojiita Toxic Imoto.
Au sio? Toxic kama Toxic, nipo uwanjani, wapinzani kunjani mani, bado niko namba liwani, nawakilisha cheusi, nawakilisha mpaka Bongo, nawakilisha mpaka Mbezi. Ukiniona nikatae, naona kaa nyie Wanyamwezi, mmetoka Kinyerezi, nawakilisha da Bongo mpaka Dodoma, niko wazi, inatosha.
Kwa upande wa Bongo Bongo ni nani ambaye anakuhamasisha ama anakuvutia wewe kufanya kazi zaidi ili kuwa kama yeye?
Mimi mwanangu ananivutia sana, ananivutia sana, yani ananivutia mpaka basi. Yani wapo wawili kwenye trap ambao naimba mimi, anavutia sana Lunya.
Lunya mwingine.
Ya afu mwingine Moni Central Zone, huyo malume mimi ndo simpingi, nampenda mbaya. Yani huyo mpaka basi. Sasa huyo blaza nikutana naye sema sasa ndo hivyo kimazingira tu. Kutokana sisi wenyewe tunatokea mazingira fulani hivi, afu jinsi hata mtu mkubwa kukutana naye hivi ana mambo mengi, huwezi tu mfuata from nowhere timoni kama Moni ukamvesi hivi inakuwa ni ngumu mpaka yani upate connection system, so unajua ndo mvesi Moni.
Lakini yeye ni msanii wa Central Zone kama anavyojiita Moni wa Central Zone, kwa hiyo moja kwa moja kupatikana najua ni ngumu kwa sasa kulingana na tayari ameshakuwa ameshatoka kimziki.
Yeah. Yeah.
Pengine kuna yale matamasha ambayo yanakuwa yapo yanapatikana Dodoma, na tunavyojua Dodoma ni makazi ambapo wasanii wengi wa hip hop wanapatikana. Umeshawahi kushiriki hayo matamasha?
Tamasha kama tamasha lolote sijawahi kushiriki, lakini mimi Moni kama Moni Central Zone bwana, mimi niko Bambalaga pale, mimi ni bodaboda tu, nikutana Bambalaga pale, alikuja akanipa dispelato. Maana wale wasanii watembei na keshi, nilimchekecha tu kiuni mtaani, nikamwambia bwana blaza, sikia basi, hem tuingie au ni tuishi basi hata Kaivanti hata Nyagi. Ah, kamkubwa akasema sema nini? Mimi kimazingira sina changu. Sina cha keshi na Kadimane yani mpaka sasa Kadimane naye anaingia Bambalaga na show. Unajua zile. Sikujua kama ana show, alienda kula bata. Nadhani alienda kula tu bata. Alikuwa kuna demu wake nini dakika za mwisho. Kwa dakika za mwisho ikawa tena jau, mimi hapa nini kupata hata kibunda, lakini yeye kwa nabia dispelato, nadhani alipa dispelato. Mama mdogo wangu ishi, lakini nini che na bado poa hivyo tu.
Tofauti na kuchana ama kufanya mazoezi ukiwa nyumbani, pengine ushawahi kufikiria kuweza kufanya mziki ili watu waweze wakujue kabisa kwamba Dodoma kuna mtu anaitwa Toxic Moto?
Ya, mimi nishawahi kufikiria hilo swala, lakini sasa kimazingira ndo kama hivi, yani tunakosa sana connection ya watu. Watu yani kutana nao mtu apate watu kama nyinyi mlivyokuja kutusupport hivi, tunaongea na nyinyi tunawakosa watu kama nyinyi. Kwa hiyo ile yenyewe inakuwa ngumu sisi kuonekana. Tunakuwa na vipaji tu mtaani vikakaaga hivyo hivyo. Kwa maana mazingira tuendelea na maisha yetu yale yale ya kawaida, lakini sisi wengine sio wa kawaida kwamba tuna uwezo wa kufanya kitu, maana vitu wanavyofanya watu na sisi wenyewe tunaweza pia, tunaweza mbaya, tunaweza kufanya. Lakini ndio hivyo.
Lakini kuna matamasha ambayo yanakuwaga yanafanyika, si matamasha makubwa, labda maeneo ya sokoni ama sehemu kwenye mkusanyiko wa watu wengi, inatokea watu wanakuja pale, wengine wananadi bidhaa zao, lakini wanasema yule mtu anaweza kuchana aweze kusogea hapa.
Madogo.
Pengine umeshawahi kwenda pale ukanyosha kidole ukafanya?
Yeah. Matamasha yetu sisi bwana huku mtaani kwetu kitaa cheusi. Matamasha yetu sasa si vigodoro sana, vigodoro labda kutoka kigodoro. Na godoro kutokea mtaani labda ipite mwezi kwa mwezi mara moja. Sio unajua zile, lakini vigodoro vinatokeaga sometime hivi mtu unashika mic tu unachalaza fresh ndio paka itokee hiyo fursa ya vigodoro. Lakini haya matamasha hatuonagi watu wa matamasha. Matamasha sasa mtu anakwambia tamasha Jamhuri. Tamasha Jamhuri watu washajiunga kwenye system. Fursa wanapata tu ambao watu wengine ambao wamejiweka kwenye system. Sasa hujiweka kwenye system kama hivyo unapiga bodo na mambo yako. Saa ngapi unaenda kwenye tamasha? Washajiunganisha wenyewe, unazuiliwa hata kuimba, wataimba wengine, wewe umekaa umetulia. Unaangalia tu bana yule fulani fulani fulani. At least hata nyinyi mmekuja kutupa support mtaani kwetu, maana sisi wenyewe ndio hivyo. Yeah.
Unatumia mitandao ya kijamii?
Mitandao ya kijamii mimi situmii, mimi natumia tu simu ndogo mwanangu, nina simu ndogo, yani na simu ndogo tu kama kidogoli kama kidogoli.
Sasa ukiwa unatumia simu ndogo inakuwa vigumu watu kuweza kukufahamu na kufuatilia zaidi.
Yeah, sema nini?
Pengine unafanyaje ili kuweza watu kukufikia?
Mimi plani zangu kunifikia hapo wenyewe hapo kama siku kadhaa hizi hapa na force hapo simu ya mkopo. Sasa hivi wanatoa mikopo, kuna simu za mikopo ambao unalipia kiasi kadhaa nini na nini, nakuwa na force ndapata simu kubwa na najitambulisha na nyinyi ndashukua namba zenu ndio kuwasiliana.